His in tray. Right now, though, let's cross over all the way to Kisii. Alfayo Kombo, good morning. Do the residents in Kisii really care about this whole process, or are they really excited about today?
Thank you very much, Stanley Nyaringita. I'm getting you very well from these sides of Kisii County, whereby with me here I have several residents who will be giving their sentiments on what is just going to happen a few minutes from now, whereby you are going to witness the swearing in of the new Deputy President of Kenya, that is His Excellency Professor Kithure Kindiki. With me I have various residents. Pengine nikiweza kuwaomba muweze kufika tu hapa karibu, mtueleze, je, hafla hii ambayo inafanyika siku hii ya leo, wewe kama Mkenya kusonga tu hapa karibu, je, hafla ambayo inafanyika siku hii ya leo, je, wewe unaithamini au huithamini?
Mimi ni mkaaji wa Kisii. Hii kitu tangu mwanzo ilikuwa ya Kindiki. Huyu mzee wa mitego mingi alimnyang'anya. Kwa hivyo sisi wakaaji wa Kisii tunafurahia sana. Tunasema wache huyu mzee wa mitego mingi aende nyumbani, awachie profesa kazi, achape kazi.
Je, unahisi kwamba mahakama iliweza kufanya jambo ambalo la busara hapo jana?
Mahakama ilifanya mzuri sana kwa sababu ukiangalia ile maneno yenye Gachagua alichukua ndani haikufurahisha wale, na pia maloya wake walimuadvise vibaya. Wangemwambia mapema ajitengeneshe pension yake mapema, awache kwenda kotini kwa sababu bunge ilimkataa, senate ilimkataa, kwa hivyo angeruka. Na alifika pale kotini akaenda akaanza kubishana na wale machaji, kwa vile wale machaji wangemwacha, na kulingana na ile vitu yenye walikuwa nao kwa meza angepita.
Shukran kabisa. Pengine tuweze kupata mkazi mwingine hapa, tueleze wewe hisia zako ni zipi kuhusiana na hafla ya siku ya leo, na je, unahisi kwamba siku hii ina muhimu kwako?
Kwa majina ni Shadrack First kutoka Main Stage. Kwa maoni yangu kwanza, serikali kwanza hii kwanza ni wache niipongeze kidogo, lakini si sana. Kuondolewa kwa Gachagua hiyo ni makofi kwangu, sababu huyo jamaa ametusumbua hii Kenya. Namba 2, kuingia kwake Kindiki, hapo ni pongezi. Hiyo kitu ilikuwa ni ya Kindiki kutoka mwanzo, so pongezi kwanza, Kindiki aendelee, lakini I make sure I change Kenya kuliko hiyo jamaa alikuwa. Asanteni sana.
Naam, asante sana. Tuweze kupata jamaa mwingine na atueleze kifupi, wewe unahisije kuhusiana na swala hili?
Asante sana. Kwa maoni yangu mimi ningependelea kusema hii mambo ya uongozi ni siasa, lakini inaenda siasa, mtu anaendelea kuenda, watu ambao wanastahili kufanyiwa kazi hawafanyiwi kazi, baadaye mtu inaisha, bado Kenya inabaki kuwa ile ile. Sasa mimi ningependelea kuuliza mwenye anaenda kuwa vice president na kuuliza aje, ukiingia hiyo kiti utakuwa unabadilisha Kenya ama tena itakuwa ni msukumano tena hiyo miaka 5 hizo? Hiyo ndio swali yangu kwa Kenya. Asante.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata wa mwisho kabisa, Stanley Nyaringita, tueleze wewe hisia zako ni zipi? Songa nyuma tu kidogo.
Mimi nasema kwa majina ni Jeremiah Nyakanga, ni kutoka residence ya Kisii. Ningesema ya kwamba ile hatua serikali imechukua ni sawa kabisa. Jamaa aenda apumzike nyumbani, Kindiki asikilie hiyo kazi. Kwanza hiyo kazi ilikuwa ya Kindiki, ngalao ni pesa ilifanya kazi. Sasa ya Mungu ni mengi, ndio naona jamaa amechukua hiyo nafasi yake. Kwa hivyo aheshimu sheria, aheshimu koti, aenda apumzike na Kenya tuendelee mbele, tuache mambo ya vita.
Naam, asante sana. Kama ulivyosikia tu, those are the various sentiments, or those are various resident sentiments from here in Kisii County. I don't have much to say, but pass the mantle back to you, Stanley Nyaringita.
All right, asante sana Alfayo Kombo kutoka Kisii. And the two gentlemen there who have mentioned the fact that hii kazi